Nick Murunga anamfariji mkewe huku wakijaribu kukubaliana na habari kuhusu kupoteza wana wao wawili, Felicia Murunga na Lisa Murunga, wote wakitoka shule ya msingi ya Acacia katika eneo la Kitengela. Hii ni baada ya basi la shule kuvunja kanuni za barabarani na kugongwa na matatu katika barabara kuu ya Mombasa eneo la Sabaki.
Na watoto wangu nasikia ni kama walirushwa nje ya basi wakapata kupata majeraha na kuaga.
Jamaa na marafiki walikutana nyumbani mwao ili kutoa rambirambi zao, wote wasielewe yale yaliyojiri kabla ya ajali hiyo iliyosababisha kufariki kwa wanafunzi watatu pamoja na abiria mmoja wa kike aliyelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kutoka kwenye matatu hiyo. Nick akisalia kukumbuka matamshi ya mwisho ya mwanawe kabla ya kufariki kwao.
Naambia daddy bye, nimeenda shule. Hiyo ilikuwa Jumatatu, ndo mara mwisho nilimuona hai.
Lakini ziara kwenye shule ikidhihirisha taswira ya wazazi waliopatwa na mshtuko wakinong'onezana kwenye makundi wakitafakari usalama wa wanao. Basi lililosababisha ajali hiyo likiwa limeegeshwa katika kituo cha polisi cha Athi River. Ilikuwa saa 9 mchana ambapo watoto 33 waliingia kwenye basi hili tayari kwenda nyumbani, lakini saa moja baadaye basi hili lilipatikana kwenye ajali. Hadi kufikia sasa dereva wa basi hili hajulikani aliko. Licha ya kupata idadi ya wanafunzi waliokuwa kwenye basi hilo kutoka kwa mwalimu mkuu, kulingana na polisi kulikuwa na watoto 38 kwenye basi hilo, dereva akiwa anatafutwa kwa kusababisha vifo kupitia uendeshaji mbaya wa gari.
We looked for him even in the mortuary, we looked for him in the hospital, and we tend to think he is alive. So most likely he ran away.
Inasemekana kuwa dereva huyo alikuwa na uzembe kiasi cha kwamba alikuwa na haraka ya kuruka barabara na ndiposa hakufika kwenye mzunguko wa karibu ili kulipindua basi. Akiwa kwenye barabara ya mwisho, aligeuza gari ili aruke kwenye upande wa pili wa mtaa wa Sabaki, ikawa sababu ya ajali hiyo. Saida Swaleh, KTN Leo.